Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mheshimiwa Rais wetu anasema anataka kutengeneza mabilionia. So kwa kukaa hapa VIP na mimi napigiwa kelele, I think it's a good things for vijana wetu, wanakuwa na hope, nadhani wanaweza kumiliki timu. Lakini hawajatuzidi na vijana wengi unaona kwenye room hapa kila mchezaji wa Simba anataka kuchukua jezi yetu kwa sababu ni original kabisa kutoka Adidas. So unaona kuwa we are here, we are going there. Ni mwaka wa 10 tuna timu hii.
Na kwa namna ambavyo umetazama ukicheza hii leo na Simba, unaonaje kiwango cha vijana wako?
Nicho jana nilikuwa namsikiza mtu ana aje anasema mimi napiga porojo. Mimi namiliki timu miaka 10. Ni kijana wa Kitanzania, nimefanya mengi, Haji hawezi kuingia hata robo. Nimeleta timu kutoka Marekani imecheza, nimeleta timu kutoka Canada, nimeleta mabingwa wa Afrika wakakimbia wote mapaja. So I done so much. Nimempeleka Niza akacheza professionally, nimempeleka Ngasa akacheza Ngesi Man City. You know, I done so much, lakini sisi wengine tumelelewa kwenye familia na Haji ni kakaangu, siwezi kumjibu. So mimi sipigi porojo, siwezi sitegemee kugombea ubunge, siwezi kuwa mwanasiasa. I done that because nimelelewa na mimi lazima niwasaidie vijana. Na usiseme vijana ambao tumewapeleka kwenye scholarship, wengi tu tunawapeleka kwenda kusoma. Na hii nafikiria nadhani na unaona sasa hata jezi zetu tunafanya kazi ya community. Hatuna sponsor pale. Kwa sababu tuna network nzuri nje, tumeamua kutangaza watu waje kuinvest Tanzania, kuiunga mkono serikali. So ndio tunachofanya. So mtu akisema napiga porojo, mimi silipo kwa sababu ya porojo. Mimi nimeajiriwa nafanya kazi. Na anayefanya kazi naleta huku kwenye AFRICAN LYON. Umesha?
Na sasa mikakati ikoje AFRICAN LYON mara baada ya kuondolewa katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup?
Tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa sababu tumebadilisha system ya timu ambayo itakuwa ni feeder club. So kwa sababu tumeona tukienda huko juu tutakushuka kwa sababu ni gharama kubwa. Tunachojaribu kufanya ni kukeep team pale pale, kuwa na walimu wazuri. Na ndio maana unaweza mtangaza mwalimu. Tuna package ya walimu ambao tunaongea nao kama walimu kama 6, tunajaribu, tumeomba halmashauri, tumeomba kwa mkuu wa mkoa viwanja 6. Tuna funding tayari kutengeneza viwanja 6 Dar es Salaam. Barua yetu iko kule, muulize. Umeshaona? Tumeomba uwanja wa Biafra na proposal tumeshawapelekea kuwajengea. So we have a plan. Tunachotakiwa ni sisi wa Tanzania tuaminiane. Wanasema usiomjua utamjua ukitaka kumjua. Ukitaka kunijua lazima unitafute unijue kuliko mtu anayepiga piga. Kwa sababu mimi sifanyi kwa sababu nataka ni umeshaona na posti. Nasafiri kila siku. Hakuna hata hao wote viongozi wa timu zote kubwa. Nobody ana connection kama mimi kwenye timu zote. Kuanzia TP Mazembe, Mamelodi, Ahly, Man City, na ukiingia kwenye page ya AFRICAN LYON tumewaleta hapa nchini. Lakini hao watu wanakuja ni high level. Kama partner wetu wa Seattle Sounders anamiliki 27 billion. Mimi nimeajiriwa na kampuni ile, ndio nafanya na represent East Africa.
Hivi tuna mchezaji sasa hivi wa AFRICAN LYON ambaye yuko Seattle Sounders.
Sasa hivi hatuna, lakini tuna uhusiano mzuri. Hata hizi jezi zimetoka kwao. Umeshaona. Lakini tuna watoto wako college na wengine wanaenda college. So lazima tuungane mkono wa Tanzania. Nilimwambia Haji, basi ambazo zinabadilishwa rangi zile zilitolewa na David Minja. Mimi namuona is hero in sport. Alisign national team $10 million. Akaanza kuwapa magari. Magari mbona yanabadilishwa rangi kila siku? So ni hao watu lazima mwatafute, mwambie walifanya vipi, kwa sababu walikuwa na washawishi wazungu. Na mimi what I'm trying to do, lazima mniunge mkono. Mimi na represent Waswahili wenzangu. Umeshaona? Na ndio maana mtu akisema napiga porojo, mimi sipigi porojo. Umeshaniona kwenye TV? Mimi msela tu. Umeshaona? Na kama ningebaki Marekani nikabeba mabox. Nakuja kwa sababu I'm trying to do things for my country. Mungu amenizaliwa kusajiliwa hapa. Sasa alivyosema kupiga maporojo, nadhani yeye ndiye analipwa kupiga maporojo. Au huyu bosi wake mimi nimempa check. Nimempa check $40,000. Nimebeba mabox huyu, nimempa check huyu bosi wake ambaye anamtuma sasa hivi. Na wakamuulize. Hajanipa timu bure hii. Na kuna vitu alipromise kuwa kutupa kutupa. Oh, umeshasawa.
Asante sana Rahim Kangezi.
So asije akapiga kelele tena, mimi namheshimu. Na namheshimu kwa sababu ni kakaangu, ametangulia kuzaliwa mjini. Na lazima ajue kumbe mimi nimezaliwa kijijini na miaka kama 15 Dar es Salaam. So what I'm done, nimefanya the best. Yeye kazaliwa Kariakoo, lakini mimi na write check kila mwezi, mbali ni ndogo. Budget ya AFRICAN LYON sio nyingi, lakini I make sure watoto wanakula, wanasafiri. Tuna wachezaji hata hapa kwenye Simba, Miraji nimemtoa mimi hapa. Tuna wachezaji kwenye ligi kuu zaidi ya 50. Juzi juzi mwenyekiti wa Mbeya Kwanza ametoka AFRICAN LYON. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga katoka AFRICAN LYON. Juzi tumewapa Yanga wamechukua kocha.
Umeshaona logo ambayo wanatumia sasa hivi, new logo imetoka kwetu. Wanatumia Simba. Hamtaki kuzungumza nyie. Umeshaona hii concept ya Visti, muulize email ambayo nilimtumia Barbara kuonyeshe. So we done so much. Hatuwezi, kwa sababu ukichangia kitu sio mpaka ukifanye. Lazima mtu akifanye. Na hao watu wanaofanya hawa Simba na Yanga, they're so lucky. Unaona haya wanachofanya? Wana package ya mashabiki. Alafu wana open check. No, but special there. Kuna watoto wa Kitanzania, they save so much. Lakini wakienda watapewa open check. Ni kama walimu. Walimu wakija wa nje wanakuwa na wanapewa open check. Wakienda Waswahili open check. Umeshaona? Sasa ndio hivyo, ndio maana mimi niletaga Mamelodi wakati imechukua bingwa mara tatu mfululizo wakakimbia. Lakini kwa sababu ana Simba hawezi kufanya hivyo, au akileta Yanga akileta hawezi kufanya hivyo, lakini lazima tuungane. Na mimi nakwambia kabisa, wallahi ni AFRICAN LYON gonna be there forever. Hata kama sipo, mwanangu atachukua Mtanzania mwingine, kwa sababu ni mwaka wa 10 huu tuko na AFRICAN LYON. Nashukuru sana kwa, lakini mwambie si mimi sipigi porojo. Ningebeba mabox kama nataka nikupige porojo, watoto wangesoma, wangefanya nini na nini.
Asante sana.
So ni alikosa adabu. Sasa mimi I don't get paid from Mabea. No, huwezi kuniona kwenye chombo cha habari. Nilikwenda kwa sababu Tenga aliniita nikaenda hivyo. Umesha na nikajaribu kuambia, si umeona hapa? Kama tungekuwa is quality team, singetupiga bao 5 10. Sema tupiga hapa. Bao ngapi? Budget ya AFRICAN LYON haifiki dola 3,000. Hapo wamelipia wachezaji karibu 7 foreign, wamelipia vibali, wamefanya nini? Ndio nakwambia hakuna mchezaji quality hapa Tanzania. Quality ungekuwa wewe unaweza kuwa uko Zimbabwe ushindwe kwenda kucheza South Africa au Ghana. Kuna mawakala. Kalusha Bwalya is the one of the best mtu anaheshimika kwenye mpira wa Afrika. Kama we are the best in Zambia, Kalusha Bwalya atapiga Ajax, atapigia Soma. So ni mitumba tu. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana msikilizaji wa radio.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.